Hivi ndivyo hali ilivyokuwa eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu wakati wa ziara ya naibu rais William Ruto eneo hilo. Ruto alikuwa na wakati mgumu kuuza sera zake kwa wakazi hao, kwani kundi la vijana walizua rabsha. Hii ikiwa ziara yake ya pili mkoa wa Nyanza, huku akipania kujipigia debe eneo hilo kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Tunataka tuheshimiane. Hakuna haja ya kupigana. Please. Hakuna haja ya kupigana. Tunataka tuelewane. Kenya ni yetu sisi wote.
Mchezo wa paka na panya ukashuhudiwa karibu na hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga kwa muda, ambapo maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoa machozi. Na hatimaye naibu rais alipata muda mchache kushutumu vijana hao, huku akidai kuwa kuna baadhi ya viongozi ambao wana nia ya kusambaratisha kampeni yake mkoa wa Nyanza. Naibu rais amenyoshea kidole cha lawama mrengo unaoongozwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga.
Mimi nataka niwaulize wale wamenunua vijana kupigana mawe, shame on them. Wale viongozi wengine wakuje wasaidie watu wa Kondele, wawache mawe na wawache fujo. Tumekubaliana? Watu wa Kisumu mumenikaribisha. Hebu nione wale watu wanasema wamenikaribisha, mmenikaribisha. Basi nasema asante sana. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Mungu awabariki sana. Nyasaye ukwedu, kendo ochiru. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you.
Kulingana na idara ya polisi kupitia taarifa kwenye vyombo vya habari, kisa hicho kilichangiwa pakubwa na kutoaminiana kuhusu pesa za kampeni. Hali sawia ilishuhudiwa kaunti ya Busia wiki chache zilizopita pale baadhi ya vijana waliupura mawe msafara wa naibu rais. Watu wanane walikamatwa na kufikishwa mahakamani kufuatia agizo la waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i. Isitoshe, mfanyabiashara Jimmy Wanjigi pia alikumbana na hali sawia kaunti ya Migori baada ya kundi la vijana kusambaratisha kampeni yake, huku wakishikilia kuwa ni Raila Amolo Odinga pekee atakayepeperusha bendera ya ODM katika uchaguzi ujao. Aidha, Ruto aliendelea na kampeni zake kaunti ya Migori na Homa Bay akishirikiana na gavana wa Migori Okoth Obado akitaka uungwaji mkono kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Tafadhali kila kiongozi auze sera yake. Tuwache kuwapanga vijana na mambo ya vita na mawe. Hiyo ni siasa duni.
Kwa hivyo nataka niwapongeze kwa sababu hapa Kenya kuna vitu vitatu vya umuhimu zaidi. Kwanza kabisa, lazima tujiungane kama Wakenya, tufanye kazi kwa umoja.
Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.